Na mimi nasirika sana. Situation yenye nilikuona amo haiko situation mzuri. Uniambi kama ni aventure njo lienda fanya Burundi au kusoma njo lienda soma. Mi usikuwa nanilalamikia aseme uko na njala, uko na njala. Juzi tunajiacha njala, tunakutumia lufranka lwenye tungienda kukula, tunajibakia tuko njala, uliona situation ilituacha amo. Kisha unaenda tutumia, unaenda tuma kama njo mavideo au kama manini gisi uko muluyenge uko na kunywa pombe.
Mnaona hiyo jina ambayo ameniita hapo, hiyo ni jina yangu ya zamani. Hao ni watu ambao akili zao bado zingali kwenye ile. Huruma, huruma, huruma. Mnamuita mjakazi wangu jina yake ya zamani. Nyinyi ni nini nyinyi? Pepo nyinyi.
Mapenzi bwana. Juzi hapa mwenzenu nimetoka kukataliwa. Banatoka kunikatala. Nililapa bilapo yote ya mudunia. Mie tena na mapenzi basi. Hakuna mwanaume tena mwenye atanidanganyaka. Ba mama tukwe tunacha kulapa. Mwenzenu leo nimedanganyiwa tena. Niko kwenye mapenzi.
Uko buchafu, nyumba desordre. Nyumba desordre. Subiria. Mimi napenda kuongea na maproof. Amena. Mimi napenda kuongea na maproof. Acha nigeuze kamera. Kugeuza kamera ni wapi? Nataka nigeuze hiyo ngambo. Hata hivyo wala mnaweza mkaona. Niko desordre aje. Huyu ni mtoto wangu, anateki nape yake tu hapo. Anapenda kuteki nape sometime. Niko desordre. This is my kitchen. Mnaona kitchen yangu? Niko desordre. Biblia yangu. Desordre iko wapi? Si mnaona kitchen yangu? Mtu wa desordre nisha bado wangu washakula, mimi niko mkipindi. Desordre iko wapi? Uko desordre. Niko desordre iko wapi? Salo yangu hii. Siangaliage TV. Nilishindwa kubadilisha kamera, ningeonyesha vizuri. Niko desordre ya wapi? Niko desordre. Okay. Hichi ni kitanda changu. Napenda sana mashuka nyingi kwa kitanda changu. This is just all the done.
Mimi nina mume wangu mwenzenu. Mume wangu nampenda hatari. Mume wangu anaitwa Somanga au Chinga, lakini jina la Somanga kapewa kwa sababu ya umbea. Mume wangu jamani, mbea jamani. Mume kila siku anasuta, tunakuja kundi la watu kuja kumsuta nyumbani. Mwisho juzi limekuja kundi la baba kuja kumsuta nyumbani hapa. Baba umbea kila kukicha aachi jamani. Nina miaka naye 10 na kitu huyo mzee huyo. Lakini tabia zake ndio hizo, tangu tuchukuane tabia ndio hizo.
Wewe mwenyewe kashai kukuzushia umbea nje?
Mimi ndio sana tena. Babu huyo mbea aachi kwa sababu angapa ni mtu ambaye kwa mimi ndani ninamkanya. Jamani wanamchamba. Baba anasutwa huyo. Lakini aachi jamani.
Na anafunga mwezi mtukufu.
Baba huyo anafunga nini jamani? Anaongopa anafunga kina kile nyumbani anakula.
Miaka yote hajawahi kufunga Ramadhani au mwaka huu?
Baba yule hajawahi kufunga jamani. Anafungaje na uombe yake alikuwa nao? Jamani mimi napata aibu mke wangu.
Kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu, kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu.
Nayo beba kwali kwa wa kwangu kabla ya kwa kwako hauna kitu kuswe. Hata kulala lilala kwangu kabla kulala kwako, kwa hiyo unitishi mbwa wewe. Oya we, hakuna ulichonizidi cha kunipa.
Ngamia wangu anifae jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani. Ngamia wangu anifae jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani. Oh, usingizi wangu zeze la kitandani, nimemwombea dua tusiishie njiani. Ngamia wangu anifae jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani. Kama mapenzi ugonjwa wa macho kabisa kengeza, hata changuoni ndo kikulacho mikoyo kanimeza, na sitaki nishauriwe, sitaki nishauriwe, na sitaki nishauriwe, sitaki nishauriwe.
Ex wangu naye anantisha, video Zangu eti atavujisha, mina movie anayopicha subutu, ntakuzalilisha. Jamani, uzuri wangu nabebwa na picha eh. Usinirekodi bila kuweka filter, ntajifanya kama nimekasirika eh. Nikigeuka unastopisha. Ngoja basi, embu ngoja. Usinirekodi, usinirekodi, ngoja.
Usipende kugombana na mume wako, hata kama kuna vitu vimekukwaza.
Mwanamke busara.
Rudi vikizidi vituko, hapa ni nyumbani kwako, hujafukuzwa.
Hakukutoa juu ya mti babu eh?
Mkitaka kuwasha moto washeni, mitachochea, na mlivyokuja mjini ni mimi niliwapokea. Shachoka kuwapa kiki vibado mnaniongelea. Kama nilimlea babake mtoto sishindwi kumlea. Kukudanga na wachia watoto, mimi mwenyewe sasa hivi na mtoto, na sijibu game za watoto, na sifanyi show kwa mkopo. Mwendo ni ule ule mpaka washindwe watubu ya bure bure, ndo maana mnapigwa gapu.
Eti baby kweli usiponiona pumzi na bananana. Eti baby kweli unaumisi utamu bananana. Eti baby kweli saka ndo hivyo, kwa nini twagombana nana? Au ndo ukweli tamu na chungu ndo raha ya kupendana nana. Hawajui yo baby raha unazonipa wapi unanishika, na ndo maana mwengine sita.
Mimi ni mfugaji wa kuku wa mapenzi, baby naomba kukugea, naomba pokea, naomba pokea hani.
Msinivae, siko tate yenu. Nitawasukula kiukristo kwenye huyu mtandao, mtapotea kwenye huyu mtandao. Nitawapoteza. Tre. Nitawapoteza, mtapotea kabisa. Ndio mtajua kama sana muomba Mungu wa kweli. Wapendwa katika Kristo, tuendeleze huduma ya Bwana.